Natamani niwe na jicho la tatu, nione nisiyoyajua, na ningekuwa na uwezo isingekubali.
Shoga yangu, nakuona wasiwasi kama jina lako una wasiwasi shoga yangu.
Sina wasiwasi shoga yangu, nimekuja kukupa umbea. Kaa shoga yangu, kaa shoga yangu nikupe umbea.
Aya shoga yangu Wasiwasi nakuona kama jina lako shoga yangu una wasiwasi.
Nimejaa tele, nimekuja kukupa umbea shoga yangu.
Niambie shoga.
Si huyo shoga yako Somo, nasikia kafumaniwa na mume wa mtu. Huyo mke wake amekuja juu kama moto wa kifuu. Ninavyokuambia Somo kahama mtaa huko anautaka shoga yangu upo.
Yesu wangu. Mimi hata nilikuwa siyajui. Yaani hapo ndo umenipa umbea, ndo sasa ile.
Ndo nakupa umbea shoga yangu, Somo kauhama mtaa. Ehe, na huyo shoga yako umeona nasikia mnamgombania Kabwela. Kwa hiyo umeamua kushare bwana wewe na shoga yako.
Babu we, shoga yangu Kabwela angekuwa wangu toka mwanzo. Kasema tu Mona aliniwahi, ila Kabwela ni wangu na simuachi.
We. Eh? Kweli?
Kabla ya Mona
Au mwachie Mona, pengine ndo riziki yake shoga yangu.
wasiwasi na kuheshimu. Umeanza vizuri huku chini unayatindinganya. Ushoga utaisha. Kuhusu Kabwela naomba kaa kimya au
Basi shoga yangu. Basi shoga yangu, sije nikatindinganya. Ushoga yangu na wako bado nautaka.
hapo sawa shoga yangu.
Oa mzee. Kwa hiyo mwanangu umeamua kunikaushia. Umeamua kukaa kimya, au sio?
Oa. Hakuna siku ambayo umezingua yani. Umeleta miausho kama leo yani. Kama jina lako ilivyo leo.
Hasa nimezingua kitu gani mwanangu? Wakati mimi nilikuwa nakutetea wewe pale mbele za watu, wewe unamkabaje kwanza mtoto wa kike namna ile? Angekuitia mwizi wewe unafikiri ingekuwaje?
Mi Simba. Nataka ning'ate. Nipo katika mawindo wangu ya mchana, si unajua? Nataka chukua zangu nyama nikale. Afu unakuja unanituliza ni kiboya boya. Kisha siku nyama inaondoka. Afu unaletea ngonjera.
Sikia mwanangu Tom. Wewe umeona kabisa yule mtoto wa kike afu pale hadharani. Juzi kati yenyewe mwanangu pale tumemfanyia soo. Wewe unafikia angekuitia mwizi?
Leo unajisahau wewe nani, si ndio?
Oa, mimi sijisahau. Mimi mwenyewe najijua hizo.
Hata kama unajijua hizo, eh? Sisi ndio zetu kusaba kuchukua. Wewe unanituliza sasa. Mimi naishi vipi? Ah, sasa hivi nataka ning'ate, nyama iko wapi sasa? Nang'ata nini?
Sikia Tom. Yaani mimi ninapokuelekeza shida wewe hutaki kuelewa. Yaani mimi nakupa ushauri kama ndugu yangu, mwanangu wa damu, mwanangu wa faida. Lakini wewe unataka upayuke. Oa.
Oa, leo. Wewe umezingua. Haiwezekani unitulize mimi. Iko mimi ndo mtu wa mipango, mimi ndo mtu wa kila kitu. Wewe unajua kabisa kwamba mimi ndo kila kitu hapa mtaani. Mimi nakupa michongo yote leo. Nakupa kuvunja, kwenda kuiba, michongo yote nakuga mimi. Afu unakuja kunituliza mimi mtaani kwa nifanya jambo langu. Leo mtoto mdogo wewe.
Wewe mwanangu unazingua. Yaani mimi ninapokuelekeza jambo, yaani mimi unaniona boa, sijui unanichukuliaje mwanangu. Afu Tom, sema baridi kama hutaki kumsikiza mimi mwanao wa faida, baridi endelea.
Acha kuzingua bwana.
Baridi basi hizo.
Ah. Haina hizo bwana. Ah. Utamia usho mimi.
Wewe miausho.
Ah, njaa inaniuma, sijui Skola kapika.
Ehe, tena umenikumbusha shoga yangu. Hivi ni kweli mdogo wako Skola amebakwa?
Wewe, mdogo wangu amebakwa? Lini na ni wapi? Mbona ni maneno mageni kwangu shoga yangu?
Unafeli wapi wewe? Unafeli padogo sana. Mtaa mzima wanajua Tom na wenzie wamembaka mdogo wako Skola.
Wewe, mbona mimi Skola hajaniambia?
Labda alinogea threesome tena ya unu wa mtaa shoga yangu, si unajua tena.
Bella koma. Unajua Skola ni mdogo wangu eh? Hivi unadhani mimi nimependezewa na hicho ambacho unachoniambia? Eh?
Sio kwamba nimefurahia shoga yangu. Mimi nimejaribu tu kukuambia. Afu ni mdogo wako naye hajakuambia. Wewe alinogea, huwezi kujua.
Hapana, na sijapendezewa na hichi kitendo. Haki ya Mungu, lazima sheria itafuta mkono wake. Ehe, njoo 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 njoo. Nilikuwa nakutafuta sana. Ehe. Hivi hichi kilichotokea ni cha kweli?
Kipi hicho?
Unajifanya hujui, si ndio?
Sijui chochote.
Una uhakika hujui? Hivi unataka kunifanya mimi mpumbavu eh?
Hapana.
Nilikukabidhi mdogo wangu, nikakwambia kwamba umlinde na kumtunza. Umefanya nini sasa?
Wale walikuwa wawili, alafu isitoshe siwezi kupigana nao wote wale wawili.
Eh? Hivi una akili kweli wewe? Yaani wewe ni mjinga wa mwisho. Sijui hata kwa nini nilikuamini, najuta kupoteza muda wangu.
Lakini
Na ningekuwa na uwezo nisingekubali udhurumu nafsi yangu, moyo ukipenda hata
Skola.
Be dada.
Njoo hapa. Kaa hapo tuongee.
Be.
Skola, hivi haya maneno ninayoyasikia mtaani ni kweli au naota?
Maneno gani dada?
Nasikia umebakwa. Yaani kweli wewe unabakwa alafu uniambii mimi dadako nasikia habari mtaani? Kweli Skola?
Ndiyo dada, lakini nilipanga kukuambia, nilikuwa naogopa utanipiga.
Yaani unaogopa kupigwa na umefanywa kitendo cha kinyama kama hicho? Kama umepata maambukizi, kwa hiyo ulikuwa unataka kukaa kimya mpaka lini sasa na uniambie? Eh? Hivi una akili kweli mdogo wangu? Hivi unajua mimi nimeumia kiasi gani wewe kufanywa kitendo cha kinyama kama hicho na umekaa kimya? Kama una maambukizi tunajua. Haya, ulikuwa mpanga kukaa kimya kwa muda gani?
Hapana dada, naomba tu nisamee. Nimekukosea kweli, lakini nilikuwa nitaka kukuambia nashindwa.
Kwa hichi kitendo siwezi kukubali. Twende hospitali, tukitoka hospitali tunaenda kwa mwenyekiti. Sheria lazima ifate mkondo wake.
kumbe ananidanganya, kuona nampenda sana. Nyumba wakati wa jua wa mvua ina maana, amenifanya kivuli, umefika usiku amenikimbia, ameliputa penzi japo moyo amenisusia. Maumivu haya yana mwisho wake.
Unaitwa nani?
Scholastica Magembe,
Umri?
miaka 18.
Sawa. Hebu nieleze ilikuwaje? Uliongozana nao mpaka nyumbani kwao au ili tukio lifanyika mtaani?
Walinichukua kama mateka na kunipeleka kwao. Baada ya hapo walinifunga kamba na kunibaka.
Pole sana.
Asante.
Hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Mwenyekiti, hawa vijana wamekuwa tishio sana hapa mtaani. Kila mtu anawaogopa. Pia hawana nidhamu kabisa. Nyie kama serikali najua mna mkono mrefu, tunaomba mtusaidie kwenye hili. Hapa mtaani hatuna amani. Hatuna amani kabisa na hawa vijana. Tunaomba mtusaidie sana mwenyekiti kwenye hili. Matukio hayaishi. Tunaomba mtusaidie mwenyekiti.
Usihofu wala usitie shaka.
Sawa.
Dawa ya jino ni kung'oa. Nitawaonyesha.
Sawa mwenyekiti, tutashukuru sana kwa kutusaidia.
Unajua mimi sikuelewi. Umeteka miguu ya kuku pamoja na chips, lakini hutaki ninunue hapa mtaani. Unataka niende wapi sasa?
Sitaki tena hata hiyo miguu ya kuku.
Unataka nini sasa?
Nataka ugali wa muhogo na dagaa.
Ugali wa muhogo na dagaa wewe?
Sasa si ndio nimekwambia nataka ugali wa muhogo na dagaa, mbona unakuwa hivyo?
Eh. Sasa ugali wa muhogo unapatikana wapi? Na dagaa, dagaa sawa naweza nikapata hapa mtaani. Ugali wa muhogo. Haya basi tumtume boda akachukue basi nanilio, akachukue huko sokoni uje upike hapa.
Mimi siwezi kupika nikala, mbona unanifanyia hivyo? Si nimekuagiza ukaniletee. Mimi sijui utakapotaka, mimi nataka ukanitafutie ugali wa muhogo.
Unajua wewe usijifanye kama hiyo mimba ni ugonjwa. Unajua inafika wakati kwa sababu tayari tushawaamini kuwa mkiwa na mimba mnatusumbua, tunafuata vile mnavyotaka na mnachukulia kama si majinga, yani mtuendeshe mnavyotaka. Maisha yako hivyo unajua. Mimi mwenyewe na ratiba zangu za kufanya. Hivi leo hii eti mimi nahangaika huko natafuta ugali wa muhogo na dagaa kweli?
Mtoto wangu ndo anataka, nishakwambia.
Ah, usilete ujinga wako bwana.
Kwambia
Mimi nimechoka bana. Ah. Ugali wa muhogo, ugali wa muhogo, dagaa, dagaa, dagaa. Nenda basi. Tuhamishe ile bahari ije hapo. Wewe unachota hapa maji, unachukua dagaa, tunatafuta miogo vijijini ulete hapa basi. Tukuletee gari la miogo hapa. Unasumbua miogo yenyewe ukileta ugali wa muhogo unakula.
Tukiuleta hapa ugali wa muhogo na dagaa unakula wewe? Au unazungumza tu mimi nihangaike hadi huko naleta hapa afu unakula kitonge kimoja unatupa.
Nakataa.
Nitakupiga makofi.
Na ningekuwa na uwezo singekubali udhurumu nafsi yangu. Moyo ukipenda hatari sana, wala huoni usikila kuambiwa. Kumbe ananidanganya, kuona nampenda sana. Nyumba wakati wa jua, wa mvua ina maana. Amenifanya kivuli, umefika usiku amenikimbia. Ameliputa penzi, japo moyo amenisusia. Maumivu haya yana mwisho wake, nitakula mbivu niache mbichi zake.